Akatumana akatoa milioni 15. Watu wakawekwa mabasi, wakawekwa, wakasikia ninakuja. Sasa unajua hii Wakikuyu ni wajanja. Anaambiwa nyinyi mtaenda pale kushangilia Kasongo. Mnatakaje? Tupewe pesa. Wakapewa. Sasa mwenye kuwapea pesa akiondoka akasema, hii Kasongo ametusaidia. Ametupatia pesa, tuende pale tukashangilie mtoto wetu Riggy G. Si ndio? Watu wakafika wakajaa pale. Sasa Kasongo vile ametoa milioni 15 anafikiria ni watu yake. Alikuwa amesema siwezi ongea huko. Wakikuyu akamwambia we, we, we. Kama Riggy G haongei hapa, utoke we. Kasongo akaigiza baridi. Akasema pea Riggy G. Nikapewa microphone. Nikajua bas, hii mtu nimengoja siku mingi. Nikajua hii mtu nimengoja siku mingi. Nikamwambia we Kasongo, we ni muongo. Akachukua chupa ya maji akameza. Si ndio? Nikamwambia Kasongo, umezoea kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Usijaribu kutukana Wakikuyu. Watu wakapiga makofi, akachukua chupa ingine tatu ya maji, akameza, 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 akameza. Kabla nimalizane na yeye chupa 17 na ngapi? 16 bottles. Iko kwa mwili ya Kasongo. Si ndio? Na anaogopa kwenda pale kujisaidia kwanza. Anaona akienda nitamlima zaidi. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Na unajua pale kwetu hatutaki wasaliti. Pale kwetu. Sasa akapanga ati mtu ya kuniita ni mjumbe ambaye ni msaliti. Alijaribu kuniita, wananchi wakamwambia kwenda, huwezi ita Riggy G. Wewe ni msaliti.